Bana, tulishuhudia hivi juzi kati kulikuwa na ugomvi mzito sana kati ya Master J pamoja na msanii wetu Alikiba, na hiyo yote ni baada tu ya Master J kuulizwa swali katika moja ya interview ambayo alifanyiwa na media ya SNS ya Simulizi na Sauti. Swali ambalo Master J aliulizwa, kuna namna fulani hivi ambavyo alijibu basi ikamkera sana na kumkwaza msanii Alikiba. Aliulizwa swali kuwa akiwekwa Bien msanii wa Kenya pamoja na msanii Alikiba waimbe live, nani atamgaragaza mwenzake? Master J aliongea kwa kejeli kubwa na kudai kuwa msanii Alikiba sio msanii mzuri na huwezi kabisa kumfananisha na msanii Bien wa Kenya, kwa sababu amedai Bien ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika live performance, lakini Alikiba ni mbanapua. Sasa baada ya Master J kuongea vile kwenye mitandao ya kijamii, msanii Alikiba alionekana kukerwa sana na tabia ya Master J, kwani mara kadhaa amekuwa akiwaponda wasanii wa hapa Tanzania na kuwasifia wasanii wa nchi za wenzetu. Lakini pia Master J pointi ambayo aliongelea, alidai kuwa alishuhudia live performance nyingi sana katika ugawaji wa tuzo za Trace, na Watanzania walihudhuria wasanii wakubwa kama Diamond, msanii Harmonize, japokuwa Alikiba hakuhudhuria katika stage, lakini wasanii wa Kenya Bien walikuwepo na walifanya live performance nzuri sana kuwazidi Watanzania, na ndiyo maana Master J akaamua kushindwa kabisa kumshindanisha kati ya Bien msanii wa Kenya pamoja na Alikiba msanii wa Tanzania. Sasa baada ya Master J kuongea maneno makali sana kwa Alikiba na kudai kuwa ni mbana pua na hajui kuimba, na ukisema umshindanishe na Bien wa Kenya, basi yeye Master J kwa upande wake ataendelea kudai kuwa Bien ni msanii mzuri na anafanya vizuri sana katika sanaa ya muziki. Baadaye Alikiba alikuja kwenye mtandao wa kijamii na kuandika ujumbe mrefu sana kumwelekea Master J na kuonesha ni kwa namna gani amekasirika na hajapenda kabisa kitu ambacho Master J alikiongea juu yake. Alikiba aliandika, umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani, yaani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako ulioitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Sasa baada ya ujumbe huo wa Alikiba kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakadai kuwa Alikiba amemshushia sana heshima Master J, kumwambia tu ana dalili zote za upinde. E bwana wewe, hilo ni tusi kubwa ambalo Master J alipatiwa na msanii Alikiba, na ni kitu ambacho kimeendelea kumuumiza yeye moyoni mwake, kwa sababu ukiangalia Master J na Alikiba wamepishana kiumri mbali zaidi. Master ana umri mrefu tofauti na msanii Alikiba. Sasa watu wengi wakawa wamesubiri kuangalia ni kitu gani ambacho Master atakifanya, ataomba msamaha au ataendelea kukaa kimya na kupotezea jambo ambalo limetokea siku ya leo. Katika interview nyingine na media ya Simulizi na Sauti, Master J alipigiwa simu na voice wake ilisikika baada tu ya kuulizwa kuhusiana na ugomvi wake na Alikiba. Kwa namna ambavyo alijibu lile swali, basi Master J anatakiwa kurekebisha ili mradi tu kumaliza tofauti yake na msanii Alikiba, kwa sababu Alikiba ni msanii wa Kitanzania. Sasa alipomponda basi akaonekana Master J anawasapoti sana wasanii wa nje tofauti na wasanii wazawa ambao wapo hapa nchini Tanzania. Master J kitu cha kwanza aliongea na kudai kuwa yeye hajaongea kwa ubaya, lakini pia kama Alikiba ameona ameongelewa kwa ubaya, basi Master J ameomba msamaha, naomba unisamee mdogo wangu, yaishe, maana sikuongea kwa ubaya, mimi kama kaka yako nisamee. Na Master J akarekebisha kauli yake na kudai kuwa kitu ambacho alikiongea ni kitu ambacho kipo wazi, lakini pia aliwasifia Wakenya kwa sababu walifanya live performance nzuri sana katika tuzo za Trace, na tulishuhudia ile show ambayo Diamond na Harmonize waliifanya, basi haiwezi kuingia hata robo katika show ambayo Bien wa Kenya aliifanya. Alikuwa ni show ya kukata na shoka. Sasa Master J akatetea pointi yake na kudai kuwa Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize ni wasanii wakubwa ambao wanawazidi kipesa wasanii wa Kenya, lakini namna ambavyo wanaimba live performance zao basi ni tofauti sana na wasanii wa Kenya ambavyo wanaimba. Wasanii wa Kenya wanafanya mziki mzuri, lakini pia namna ambavyo sauti zao wameziweka katika maiki zao sio ule mziki wa vurugu, kwa sababu ukiangalia ugawaji wa tuzo za Trace ilikuwa ni watu wengi sana ambao walialikwa eneo lile, walikuwa ni watu ambao wamepoa na ni wastaarabu, lakini Master akadai kuwa wasanii wa Tanzania wamezoea kufanya show za vurugu, tofauti na ile show ilikuwa ni show ya taratibu sana. Na ukiangalia Bien namna ambavyo aliimba, basi aliimba kwa namna fulani, kila mtu alikuwa akisikia maneno ambayo yanatamkwa, tofauti na show ambazo walizifanya Diamond pamoja na msanii Harmonize. Sasa Master akaamua amalize tofauti yake na msanii Alikiba, amemwomba msamaha, amsamee na yaishie hapo, wasiendelee kutukanana kwenye mitandao ya kijamii. Hilo ni swala kubwa sana ambalo Master J ameamua kuliwasilisha siku ya leo na kudai kuwa Alikiba ni mdogo wake, lakini pia amemfunza mambo mengi sana katika mziki, hivyo hahitaji kuweka tofauti naye. Yeye aliongea tu kama gwiji wa mziki ambaye anafahamu mziki kweli kweli. Ukimwangalia Master katika mashindano ya BSS Bongo Star Search, basi unaweza kuona ni mtu wa namna gani, ni mtu ambaye anaufahamu mziki kwa kina sana. Akimsikiliza tu msanii hata kwa dakika moja anajua kabisa huyu anajua na ana kitu, atafika mbali, hivyo anampa yes. Lakini kama hujui kuimba ni moja kwa moja anakupa straight, hujui kuimba na wala huwezi kabisa kupata taji la Bongo Star Search. Na ndiyo maana Master aliamua kutoa tofauti zake na kudai kuwa wasanii wa hapa Tanzania waendelee kupambana sana kuimba live, hawawezi kuwapita wa Kenya hata mara moja bila kufanya mazoezi, basi hawataweza kufika popote ambapo wanahitaji kufika. Unaweza kuona ni kwa namna gani Master ameamua kutumia utu uzima wake kwa kumuomba msanii Alikiba msamaha ili mradi yeye mambo yaishe, kwa sababu ni utoto fulani ambao walikuwa wakiufanya. Lakini Master ameongezea na kudai kuwa muda ambao alikuwa akifanyiwa interview na kuulizwa hilo swali, basi alikuwa kidogo ametumia vitu vyake, yani amelewa, hivyo basi akawa amejibu vitu ambavyo vikamkwaza sana Alikiba, hivyo akaomba msamaha kwa Alikiba, amsamehe popote atakapoisikia hiyo sauti, basi amsamehe, kwani huenda ni pombe ambazo zilimpelekea. Lakini sisi kwa upande wetu tunafahamu mtu ambaye anaongea akiwa na pombe kichwani, basi anaongea neno la ukweli au anaongea ule ukweli unaotoka kwenye moyo wake, japokuwa Master yeye amedai ni pombe, lakini pia aliongea ukweli kwa namna fulani kuwa Watanzania kuimba live basi wapo tofauti sana na Wakenya. Wakenya wameimprove kwa kiasi kikubwa sana. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.